Zuri la kisasa limejengwa. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii ni mshukuru na kumpongeza sana mkurugenzi wetu wa manispaa, mstahiki meya na waheshimiwa madiwani, na hapa tunaye diwani jembe kabisa Mheshimiwa Richard Mgana na timu yake yote ya chama na serikali kwenye kata hii ya Kigogo kwa usimamizi mzuri wa daraja hili. Walinileta hapa na walinionyesha changamoto kubwa, lakini leo tunafurahia mafanikio haya ya kazi mzuri ya manispaa pamoja na kata hii ya Kigogo. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu kaka yangu Abbas Tarimba, na yeye pia amelibeba jambo hili kuhakikisha wananchi wa hapa wanapatiwa suluhu ya kudumu kwa kujengewa daraja hili. Wito wangu tu, wakati huo tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na manispaa ya Kinondoni na uongozi wa kata kwa ujenzi wa daraja hili. Tunalo jukumu sasa ya kuendelea kulilinda hili daraja. Tunamshukuru mkandarasi amelijenga kwa viwango vya juu sana. Lakini pia nawashukuru wananchi kwa jitihada walizozionyesha. Nimeona wamepanda magugu, ni kitu kizuri katika kulilinda hili. Lakini tuendelee kulilinda hili daraja ili liendelee kutumika kwa muda mrefu, tufuate mafanikio ya muda mrefu. Lakini pia itutoe sasa kwenye kuwaza tu daraja, tuende baadaye tufikirie miradi mingine ya kijamii. Kwa hiyo magari yenye uzito mkubwa, lakini pia uchimbaji wa mchanga holela itafanya daraja hili lisidumu. Tujiepushe na haya mambo na kila mmoja awe mlinzi wa hili daraja. Tukifanya hivyo, mafanikio na hili daraja litaendelea kutumika kwa muda mrefu. Lakini wameliandika kwa jina la Mtambule. Mimi niwashukuru pia kwa kunipa pendekezo la wananchi ya kwamba daraja hili liitwe Saadi Mtambule Bridge hapa Kigogo, na nitaendelea kulifuatilia kuhakikisha daraja hili linakuwa imara zaidi na zaidi.
Mimi naitwa Richard Michael Mgana, ndio diwani wa hii kata. Kipekee kwanza namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mtu kwanza wa kujitoa. Unaweza kumpigia simu usiku wa manane anapokea. Akikuta miss call, kama hajapokea kuta miss call atakupigia anytime. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao walikuwa wafuatiliaji tangu hii daraja lijajengwa. Changamoto ya hapa kubwa ilikuwa ni kivuko. Kivuko kilichopo kilikuwa kikidhi mahitaji, kilizungukwa. Kwa hiyo tukamleta kwenye ile eneo Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa meya, alikuja nao hapa, lakini ilikuwa out of budget. Kwa hiyo kwa sababu ya upendo wao, ya kuguswa kwao namna ya kutatua matatizo ya wananchi, wakafanya reallocation, wakatafuta fedha ije hapa lijengwe daraja kwa maslahi ya wana Kigogo, lakini sio tu Kigogo na ndugu zetu majirani wa Mburahati. Kwa hiyo leo hii tunalizindua hili daraja na kwa heshima ya mkuu wa wilaya, wananchi wamemheshimisha hili daraja liitwe Saadi Mtambule kwa ukaribu wake wa kufuatilia miradi na ukaribu wake wa kuhakikisha mambo yanaenda. Kwa kweli tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, haya yote anafanya kwa hisani yake, yote anafanya kwa sababu ya mapenzi yake. Analeta fedha, sisi kazi yetu kuangalia wapi kuna changamoto, ndio maana tunafanya reallocation. Tunapofanya reallocation tunamwakilisha yeye kwamba sehemu fulani ina changamoto, pesa inatolewa wapi? Hiyo pesa ni ya rais. Kwa hiyo tunamshukuru mama yetu kuhakikisha hela zinatengwa, zinaletwa, matatizo ya wananchi yanapunguzwa kama sio kumalizwa moja kwa moja. Samia CCM oye!
Nasibu Limira, mwenyekiti wa CCM kata ya Kigogo. Kama nilivyosema awali kwamba tunashukuru sana serikali ya Mama Samia na viongozi wake katika ngazi mbalimbali. Kwa kweli tumekuwa tunapata vitu vingi ambavyo vya kusaidia. Kama mnavyoona, kata ya Kigogo ni moja ya kata ambazo zenye changamoto nyingi. Changamoto yetu ya kwanza ni mafuriko. Nafikiri hili linakwenda kupungua kwa upande wa kule wa upande wa Jangwani. Utakapojengwa ule mradi wa Jangwani, maana kwa upande wa kule itakuwa historia. Na hata kwa maelezo tuliyopata kwamba ule mradi ukijengwa, kuna uwezekano hata huku nako maji yatachepushwa kwenda katika mto ule kule mkubwa. Hili jambo tunashukuru, na kwa kweli tuna vitu vingi vya kuvisemea kwa awamu ya 5 na awamu ya 6. Daraja moja, lakini kuna madaraja mengine mawili yapo upande wa kule nayo yamejengwa kwa ajili ya kurahisisha wananchi kwenda katika shughuli zao za kila siku.
Ni mwananchi wa Kigogo na nilikuja hapa kwa hali ngumu sana, lakini naishukuru serikali yangu kwa kutuwekea miundombinu ambayo sasa hivi mafuriko ni historia. Jamani, mbona tupige makofi? Kwa hiyo serikali yangu naishukuru, na pia kwa kutokana na kingo za mfereji huu au mto huu, bila kukingo Hapa hata ili daraja lisingeweza kufanya kazi vizuri, lingebomoka, lakini kutokana na juhudi za wananchi kuhangaikia kama vile mnavyoona kupanda magugu, kufanyaje, ili mradi tu tuko pamoja na serikali yetu. Naishukuru serikali yangu kwa kujali wananchi. Kwa hiyo.